Katibu wa idara ya itikadi na uenezi wa CCM Zanzibar, Hamis Mbeto Hamis, hii leo ameweka wazi juu ya baadhi ya watu ambao wamekuwa wakizungumza mambo tofauti tofauti yanayomhusu Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi. Leo kupitia kipindi maalum Bahari FM, katibu wa itikadi na uenezi ameeleza kushangazwa kwake na baadhi ya watu ambao wamekuwa wakimsema vibaya Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi. Amesema baadhi ya watu wao, wengi wao ni kwa sababu hayajafikiwa matakwa yao ambayo wanayohitaji ya kibinafsi, ndio sababu hasa za kutengeneza chuki kwa Mheshimiwa Rais. Kwa pia ametumia nafasi hii kumtaka Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kuendelea kufanya kazi kwa kasi zaidi kwa ajili ya kuwaletea wananchi maendeleo na kuachana na watu ambao wanaopiga makelele hapa na pale ambayo kwa namna moja ama nyingine hayana maslahi kwa taifa.
Mheshimiwa Rais asishtuke na yanayosemwa, asishtuke kabisa yanayosemwa kwenye mitandao.
Sawa sawa.
Anachokifanya Wazanzibari wanakiona, na wazee wanasema mtu wenye matunda ndio unapigwa mawe. Sasa hivi hakuna Mzanzibari asiyojua kazi nzuri inayofanywa na Dr. Mwinyi, hakuna asiyojua mambo mazuri, na haya lazima tumtie moyo Mheshimiwa Rais afocus katika kuwatumikia wananchi. Sisi tuliingia mkataba na wananchi kuwaletea maendeleo, na siku ya mwisho tutaenda kuulizwa, hatutaulizwa upuuzi kwenye mitandao. Afocus katika kuwatumikia wananchi, na lazima watu wafahamu kwamba spidi ya Dr. Mwinyi kwa kipindi cha miaka 3 haijawahi kufanywa, na hili tuseme sasa, ndio maana kunakuwa na vikundi vingi vinataka kujaribu kumtoa Mheshimiwa Rais katika reli, katika kufocus maendeleo, kwa sababu wengine wanaona haya, wengine wanaona watu watatusuta, lakini ndo ulimwengu, ndo binadamu.
Mm.
Kwa maana mimi nimtakie Mheshimiwa Rais na bosi wangu makamu mwenyekiti kwamba aendelee kutimiza mipango aliyoweka kwa wananchi, ikiwa kama mitume. Wewe unajua fantastic, Bwana Mtume aliwaangalia jamaa zake Makureshi wa Maka, kuna jina alikuwa hawajamwita, kila mwizi, muongo, mchawi, mgombanishi, majina yote mtume kaitwa, kaleta mambo mapya.
Mm. Sawa sawa.
Sasa haya mambo mapya mengine anaofanya Dr. Mwinyi watu hawajazoea, lakini mwisho walifika mbali wakampiga paka mawe, lakini wakamfukuza mpaka kwao Maka, akaenda Madina.
Mm.
Sasa haya Mheshimiwa Rais ayaone kwamba unapokuwa na mafanikio ndio utapigwa vita. Angelikuwa hana mafanikio watu wasingepiga vita, kwa sababu Dr. Mwinyi anatisha kwenye maendeleo. Dr. Mwinyi anakuwa miongoni mwa marais bora Afrika Mashariki wanaofanya maendeleo kwa muda mfupi. Hivi wewe unatarajia nini? Lazima atakukuta mambo hayo. Sasa sio mambo ya kuweka mbele kudili na mambo hayo. Yeye ni muombe bosi wangu afocus kuwatumikia wananchi. Watu watasema tukifika 2025 tunampa tena mitano tena, tunaendelea kuwatumikia wananchi. Bwana Yesu hawa hawa Bani Israeli aliwakomboa, wakamkamata, wakamsulubu msalabani, wakamuua. Sasa hii ni mifano, ikiwa mitume wateule wa Mungu, seuze wewe uliochaguliwa na binadamu. Binadamu ameumbwa na choyo, binadamu hataki kumuona mwenzie anafanikiwa vizuri. Sasa haya nimtie moyo Mheshimiwa Rais kwamba afocus, kazi anayoifanya inaonekana, na sisi ndani ya ilani yetu ametekeleza kwa 150%. Kwa mfano hivi leo Dr. Mwinyi unamdai nini kwenye elimu? Kwenye elimu ukiangalia ilani yetu tulimwambia tujengee magorofa 9. Yeye katujengea magorofa 36. Kwenye hospitali tumwambia tuimarishe vituo vya afya, katujengea hospitali 10. Kila pahala anafanya vizuri. Kwenye mabarabara kila pahala, mpaka njia za vichochoroni. Hivi tena unataka huyo mtu afanye nini? Lakini haya watu hawajazoea kuyaona. Sasa wanajaribu kutengeneza vitu watu kwa maslahi yao, na kuna wengine matakwa yao hayajafikiwa. Sasa anajaribu kila akijaribu kutaka matakwa yake hajafikiwa, hayafikiwi. Sasa anajaribu kutaka kumhujumu rais, kumpaka matope, lakini dhahabu inabaki kuwa dhahabu na shaba itabaki kuwa shaba. Anayofanya Dr. Mwinyi ni visible, si invisible, touchable, si untouchable. Aendelee kuwatumikia tu Wazanzibari, na sisi tutamtia moyo, tutamsaidia, tuko pamoja.